Bima Pub, urahisi wa maisha.
Jina langu ni Flavian Innocent Chalamila, ni afisa utamaduni Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, ambaye anafanya kazi katika kituo cha Mfuko wa Utamaduni na Sanaa Tanzania. Tuko hapa kwenye maonesho haya yaliyoanza tarehe 24 ambayo yatahitimishwa tarehe 30 kwa ajili ya kuonyesha kazi za utamaduni na sanaa. Maonesho haya yamehudhuriwa na washiriki mbalimbali kutoka nchi jirani Burundi, Kenya, Tanzania pamoja na nchi wenzetu jirani Uganda. Lakini pia katika maonesho haya kuna bidhaa mbalimbali ambazo ni za kibunifu za watu wa sanaa ambazo zimepata kuonyesha katika maonesho haya. Hivyo Watanzania na wasii wafike katika maonesho haya ili kujionea bidhaa mbalimbali zinazopatikana katika maonesho haya ambayo za kibunifu zinaweza pia kutangaza taifa letu katika mataifa mengine. Siku ya kufunga tarehe 30 tutakuwa na Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu Dr. Biteko ambaye atafunga maonesho haya rasmi. Kwa hivyo ninawasihi pia Watanzania wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kuunga mkono juhudi za Kitanzania ambazo zinachangia maendeleo katika tasnia ya utamaduni na sanaa Tanzania.
Ernest Valerian Thomas ni afisa masoko wa Ape Network, kwa kirefu ni Africa Proper Education Network. Ni taasisi inayojihusisha na uandishi na uchapishaji wa vitabu. Tunachapisha vitabu mbalimbali, vitabu vya academic ambavyo ni vitabu vya darasani, vitabu vya ziada wanaviita, lakini pia tunachapisha vitabu mbalimbali vya waandishi binafsi, vitabu kama ambavyo unaviona hapa.
Naitwa Godfrey Martin, mimi nawakilisha Misa Product. Misa Product ni kiwanda cha Kitanzania kinachotengeneza vitu mbalimbali vya Kitanzania kama mabegi, mashati, magauni, handbag za mkononi na school bag na vitu vingi tu ambavyo vinajumuisha vitenge na batiki kwa ajili ya uzalishaji wa hivyo vitu vya Kiafrika. Tukiwa kama wajasiriamali wadogo wadogo tumekusanyika hapa katika maonyesho haya kuonyesha bidhaa zetu za Kiafrika, na Waafrika wenzetu wengine wamekuja kutusupport, wamekuja kutuunga mkono. Kuna wenyeji wetu hapa kutoka Burundi wako hapa nao wameleta bidhaa zao za kiasili, na wengine wengi ambao tumekusanyika hapa katika kuonyesha maonyesho haya nini tunakifanya. Nafikiri tungependa kuwakaribisha wale wote ambao mpaka sasa hivi hawajafika ndani ya uwanja huu wa Mnazi Mmoja kuja kujionea zile kazi ambazo sisi kama Watanzania tunazifanya.
Mimi naitwa Abima na Dative kutoka Burundi, Bujumbura. Tunakuja huku Tanzania mwa maonyesho. Tunafurahi sana kufika hapa Tanzania juu wametutumia mwaliko, alafu sisi tukafurahia sana kukuja huku Tanzania kuleta hizi bidhaa zetu. Tulifurahi sana, lakini tunaomba Watanzania wakuje wengi wengi hapa waangalie vitu vizuri vya kutoka Burundi. Tumeleta vitu vingi vizuri sana, tumeleta vigoda, tumeleta viti, mapambo ya nyumba ya ukutani kama haya. Tunawaomba mkuje kabisa. Asante sana.
Asante sana. Kwa jina naitwa Rasmi Zizi ama Dedan Munisi, natokea kampuni ya Waasili Asilia, kampuni ya Kitanzania inajishughulisha na utengenezaji wa bidhaa za ngozi ikiwepo viatu vya shule, viatu vya maofisini, sandals, mikanda na mabegi. Kampuni ya Waasili Asilia inapatikana Dar es Salaam. Sisi katika tamasha hili la kutangaza utama bora wa Mtanzania, ni fursa kwetu kubwa sana kuwepo hapa kwa sababu tamasha hili limeweza kutupa nafasi ya kutukutanisha na wadau tofauti tofauti, lakini kutujengea uwezo katika masuala ya masoko na kutukutanisha na taasisi tofauti tofauti za serikali ambazo zinashughulika na kuwasaidia wasanii na wajasiriamali. Sisi kama Waasili Asilia tunapenda kuwahamasisha Watanzania wenzetu kuendelea kuwa wazalendo, kusapoti utama bora kwa sababu utama bora ni sehemu kuu ya maisha ya shughuli za kila siku. Kwa hiyo kupitia utama bora tunaweza tukajenga uchumi wetu, kwa sababu utama bora ni umegawanyika katika mila na desturi, jinsi watu walivyovaa, jinsi watu walivyokula. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi wa Tanzania kuendelea kuenzi utama bora wetu, kwa sababu utaendelea kujenga uchumi wetu. Naweza
Data.
Flow inakuletea intaneti ya uhakika, ni salama na huunganisha kwa haraka. Unganisha na watu zaidi ya 30 kwa wakati mmoja. Inakaa na chaji kwa muda mrefu zaidi ya masaa 11. Pata data mtelezo yenye kasi kwa gharama nafuu. Wasiliana nasi au tembelea tovuti yetu www.dataflow.